Jina langu ni Blandina. Nimelelewa na shangazi yangu. Na sio kwamba sikuwa na wazazi, hapana. Ni vile tu wazazi wangu waliachana kipindi ambacho nilikuwa mdogo kabisa. Mama yangu akawa amepata mwanaume mwingine na wakafunga ndoa na wakajaliwa kupata watoto wawili ambaye ni Suzana pamoja na Andrew. Baba yangu hakuoa kwa muda huo. Kwa hivyo aliniacha nilelewe na shangazi yangu na aliamini kwamba nitaweza kulelewa vizuri. Kiukweli shangazi yangu alikuwa ananipenda sana. Alinilea maisha fulani vya kunidekeza sana. Chochote nilichokuwa nafanya shangazi yangu alikuwa ananiruhusu. Kwa hivyo niliishi maisha fulani ya uhuru sana. Kunywa vitu kama pombe, kwenda disco na starehe zingine ilikuwa ni kitu cha kawaida sana kwangu. Hayo mazoea yalianza kunitesa kipindi ambacho nilienda kuishi kwa mama yangu mzazi. Mama yangu alikuwa ni mtu wa dini sana na alinitaka niache tabia za ajabu zote, tabia ambazo haziendani na hapo nyumbani kwake. Nilitamani hata kuondoka nirudi kukaa kwa shangazi, lakini mama akawa analalamika kwamba sijali kuhusu yeye. Niliamua sasa basi ngoja nijitahidi kuwa jinsi anavyotaka. Akafikia mahali ananilazimisha sasa pia nijiunge na kwaya ya pale kanisani alipokuwa akisali. Sikuwa hata napenda, lakini nilijiunga tu kwenye kwaya kumridhisha mama. Sasa pale kanisani kulikuwa na mkaka mmoja anaitwa Charles au Charles. Alikuwa ni kiongozi wetu wa kwaya. Nilitokea kumpenda sana. Nilishindwa kujizuia, nikaamua nimueleze. Yaani mimi ndiye ambaye nilimfungukia huyo kijana. Lakini jamani, alinikataa mchana peupe pe. Akaniambia kwamba ana mtu wake na hivi karibuni tu watatangaza uchumba. Kile kitendo kiliniumiza sana sana, yani niliumia mno. Imagine mtoto wa kike unaamua kumfungukia mtoto wa kiume, na ilivyo desturi watoto wa kiume kukataa ni ngumu. Lakini Charles alinikatalia tena kwa msimamo, akasema kwamba ana mpenzi wake wanakaribia kutangaza uchumba. Siku ya Jumamosi niliamua kutoka ili nikarefresh mind kidogo, nikapoteze poteze mawazo. Nilirudi nyumbani muda ukiwa umeenda sana. Yaani nilifika nyumbani usiku wa manane na nikiwa nimechoka na kichwa kilikuwa kizito kutokana na pombe ambayo nilikuwa nimekunywa. Nilijaribu kufungua mlango taratibu ili nisiwaamshe, maana kila mtu alikuwa na ufunguo wake. Lakini bahati mbaya, kumbe mama yangu alikuwa ameningojea pale sebleni. Msikilizaji, ni simulizi ya ndugu yetu wa kuitwa Blandina, na simulizi hii imeandikwa na mtunzi anayejulikana kama Kitifefe. Anayekusimulia simulizi hii msikilizaji ni mimi Beatrice Mshana. Karibu tuweze kujua mkasa ambao alipitia ndugu yetu Blandina. Blandina anasema nilipoingia tu ndani aliwasha taa. Macho yake alinitazama kwa huzuni. Sio mara ya kwanza kuniona katika hali ile, lakini kila aliponiona alikuwa akiumia kana kwamba ni mara ya kwanza. Akaniambia, Blandina, tena? Sikumjibu chochote, nilisimama tu mlangoni nikijaribu kujizuia nisiombe. Akaniambia, mwanangu umelewa? Eh? Nilishusha macho yangu chini. Mama akatikisa kichwa kwa masikitiko sana. Kesho si unaenda kanisani kuimba kwenye kwaya? Maswali yake yalinifanya nikose ya kusema. Ataendaje mtu kanisani na wakati ana harufu ya pombe inamtoka namna hii? Aliendelea kunihoji, nikamwambia mama, hebu naomba niache nipumzike. Nilitembea mpaka alipokuwa mama. Niliketi kwenye sofa huku nikivua viatu vyangu. Mama alikuja mbele yangu akafanya kama kuchuchumaa hivi. Akaniambia, hapana Blandina, leo lazima unisikilize. Unajua ninachoshindwa kuelewa ni nini? Kila Jumapili unakuwa wa kwanza kufika kanisani. Na ukifika huko unaimba, unaomba, yani kila mtu anakusifia.
Lakini ukitoka tu kanisani mwanangu, unarudi tena kwenye haya haya maisha. Nikamwambia mama, kwani ninyi ni watakatifu sana mama? Akasema hapana Blandina, sio hivyo. Sijakwambia uwe mtakatifu. Ninachotaka ni ujiheshimu na uwe na hofu na Mungu. Nilinyamaza, kwa kweli sikuwa na majibu. Maisha yangu kiukweli yalikuwa ya ajabu sana. Kanisani nilikuwa Blandina mwenye tabasamu, mwenye heshima, mwenye sauti nzuri ya kuimba. Lakini nje ya kanisa nilikuwa Blandina mwingine kabisa. Akanambia, mama, hivi mpaka lini utaendelea kuishi maisha mawili? Maneno yake hayo yalinigusa kidogo, lakini sikutaka kuonyesha. Nikamwambia nitabadilika mama. Blandina, hilo nalisikia kila wiki. Nilijihisi aibu kwa sababu ni kweli mara nyingi ananiuliza utabadilika lini, utabadilika lini, na mimi naambia nitabadilika. Baada ya ukimya mfupi, mama akasimama pale. Nenda kalale, kesho una ibada ya asubuhi. Na ujitafakari sana. Kuna siku utamtafuta Mungu kwa moyo wako wote, si kwa sababu ya kwaya, si kwa sababu ya watu, bali kwa sababu unamuhitaji. Angalizo tu, angalia usije ukawa umeshachelewa mwanangu. Sikusema chochote, nilinyanyuka na kuelekea chumbani kwangu na kuufunga mlango. Nilijibwaga kitandani bila hata ya kubadili nguo. Lakini ajabu ni kwamba usiku ule sikupata usingizi haraka. Maneno ya mama yaliendelea kuzunguka sana kichwani mwangu. Mpaka lini utaishi maisha mawili? Ule usiku nakumbuka nilijigeuza geuza kitandani kwa muda mrefu. Kila nilipofumba macho nilikuwa nasikia sauti ya mama ikirudia yale yale. Mpaka lini utaishi maisha mawili? Sikujua kwa nini maneno yale yalinisumbua kiasi kile. Kawaida nikirudi nimelewa nilikuwa nalala fofofo bila ya kujali mtu atasema nini au amesema nini. Lakini safari hii ilikuwa tofauti sana. Hatimaye usingizi ulinipitia karibu na alfajiri. Nilipokuja kushtuka ilikuwa saa 1 asubuhi. Mungu wangu, nilijisemea. Ilikuwa ni siku ya Jumapili sasa, na pia nilipaswa kuwa kanisani mapema kwa ajili ya mazoezi ya mwisho ya kwaya kabla ya ibada kuanza. Nilirudi kutoka kibandani haraka haraka, lakini kichwa kilikuwa kinaniuma sana kutokana na pombe ya jana usiku. Nilipofika sebuleni, nilimkuta mama tayari ameamka. Nilimsalimia, lakini aliishia kunitazama tu, hakusema chochote. Kimya chake kiliniumiza kuliko hata maneno. Nilijiandaa upesi, nilikunywa dawa ya mswaki kiasi kwa lengo la kukata harufu ya pombe. Nilipokuwa tayari nikaondoka pale. Niliwaacha mama na baba yangu wa kambo na wao wakimalizia kujiandaa. Wadogo zangu wao hawakuwa wakiishi nyumbani, walikuwa wanasoma boarding school, shule za bweni. Nilipofika sasa kanisani, mazoezi yalikuwa tayari yameanza. Charles alikuwa amesimama mbele akiongoza waimbaji. Moyo wangu ulianza kwenda mbio nilipomuona. Mapenzi. Nilijaribu kujifanya nipo sawa, lakini ukweli ni kwamba bado nilikuwa namfikiria sana licha ya kunikataa. Aliponiona akaanza kunisema kwa kuchelewa. Basi vile alivyokuwa ananisema, yani nilikuwa najisikia raha. Na imagine kama yani nilikuwa na imagine ni kama tupo wenyewe chumbani. Kisha alafu akawa ndo ananisema. Na mimi sasa nianze kujiliza pale. Nimkumbatie, alafu aanze kunibembeleza pale. Ai, mapenzi. Basi nilijaribu kutabasamu, lakini Charles hakujali chochote. Aliendelea kunikazia macho kwa sekunde chache, alafu akasema, Blandina, hii sio mara ya kwanza kuchelewa. Ukiwa sehemu ya huduma lazima uwajibike. Nikasema nisamehe kaka Charles, sitarudia tena. Nilizungumza hayo msikilizaji wa sauti ya kubana. Alitikisa kichwa na kuendelea na mazoezi. Mimi nikasimama kwenye nafasi yangu nikijaribu kuimba pamoja na wengine. Lakini ukweli ni kwamba sikuwa nazingatia kabisa. Kichwa kilikuwa bado kinauma na mawazo yangu yote yalikuwa kwa Charles. Kila alipokuwa akizungumza nilikuwa namtazama tu. Baada ya mazoezi kumalizika pale, ibada ilianza. Kanisa lilijaa waumini kama kawaida.
Kwaya yetu ilipopanda madhabahuni kuimba, nilijitahidi kuonyesha furaha usoni kama nilivyozoea. Watu wengi walikuwa wakisema nina sauti nzuri, lakini siku hiyo nilihisi kama naimba kwa mazoea tu. Mhubiri wa siku hiyo alikuwa ni mgeni, na aliposimama kuhubiri akaanza kwa kusema, watu wengi wanamjua Mungu machoni mwa watu tu, lakini hawajamjua Mungu mioyoni mwao. Sikujua kwa nini sentensi ile ilinifanya nimsikilize kwa makini sana. Aliendelea kuhubiri kuhusu mtu anayeishi maisha mawili, maisha ya kanisani na maisha ya nje ya kanisa. Nilijikuta nikihisi mwili wangu ukisisimka. Kila neno alilolisema lilionekana kama linanihusu mimi vile. Mara nikajikuta ghafla nikikumbuka na maneno ya mamangu jana usiku. Mpaka lini utaishi maisha mawili? Nilijaribu kuyaondoa hayo mawazo kichwani, lakini kadiri mahubiri yalivyokuwa yanaendelea ndivyo moyo wangu ulivyozidi kuumia, na wakati huo huo kujihisi hatia sana. Ibada ilipomalizika, watu wengi walitoka wakiwa na furaha. Mimi nilibaki nimekaa kwenye benchi kwa dakika chache. Nilikuwa nafikiria, je, kweli maisha yangu yalikuwa sawa? Nilikuwa namtumikia Mungu au nilikuwa naigiza tu mbele za watu? Niliposimama sasa najiandaa kuondoka pale, nilishtuka kusikia sauti nyuma yangu. Blandina? Niligeuka haraka, alikuwa ni Charles. Moyo wangu ulianza kwenda mbio. Ndio kaka Charles. Alinitazama kwa makini akasema, leo umeonekana tofauti sana, kuna jambo linakusumbua? Kwa sekunde chache nilishindwa kujibu. Sikujua kama nimwambie ukweli au nijifanye niko sawa kama kawaida. Ila nikamwambia, ni sawa tu. Akasema, oh, vizuri. Basi uwe na mchana mwema. Alisema na kuniacha pale. Niliumia sana. Nilitarajia pengine hata ataniambia maneno mazuri, lakini alionyesha hana kabisa mpango na mimi. Nilibaki nimesimama pale nikimtazama akiondoka. Yaani ndio hivyo tu. Mtu ambaye nilikuwa namfikiria mchana na usiku, ambaye hata nilipokuwa naota usingizini alikuwa anapita kichwani mwangu. Yeye aliniambia tu uwe na mchana mwema, alafu akaondoka zake kama hakuna chochote. Yaani nilijihisi moyo wangu ukiumia kidogo. Wanaume wa kanisani nao wana shida gani jamani? Nilijisemea kimoyomoyo pale. Nikatoka nje ya kanisa huku nikitembea polepole. Watu walikuwa wakisalimiana pale, wengine wakicheka na kupiga picha, lakini mimi sikuwa na hamu kabisa ya kuongea na mtu yoyote. Nilipofika nyumbani, mama alikuwa sebuleni akisoma Biblia. Aliponiona alitabasamu kidogo. Karibu mwanangu. Nikamwambia asante mama. Leo ibada ilikuwaje? Sikujua nimjibu nini. Kwa mara ya kwanza sasa nilitamani kumweleza ukweli. Ilikuwa nzuri, nilizungumza kwa sauti ya chini kidogo. Mama akafunga Biblia yake na kuniangalia. Blandina, kuna kitu kinakusumbua mwanangu? Nilikaa kimya kwa sekunde chache. Unajua mama, kuna wakati nahisi kama mimi ni mnafiki. Kwa nini unasema hivyo? Kanisani naonekana mzuri mbele za watu, lakini maisha yangu ya kawaida sio mazuri na nimechoka kujifanya. Mamangu hakusema chochote kwa muda. Alikuja akakaa karibu yangu, akanambia, kusikia hivyo sio dalili ya ubaya mwanangu. Mara nyingi Mungu huanza kufanya kazi moyoni mwa mtu pale anapotambua hali yake. Nikamuuliza kweli? Akaniambia ndiyo. Usifikiri kwamba watu wote walioko kanisani ni wakamilifu, hapana, ama misikitini, hapana. Tofauti ni kwamba wengine wamekubali kubadilishwa na Mungu na wewe kubali kubadilishwa. Maneno ya mama alinigusa sana. Nikabaki nikiwaza. Sikuwa nimeokoka, sikuwa hata na uhakika kama nilikuwa namjua Mungu kweli. Lakini kwa mara ya kwanza maishani mwangu nilianza kuhisi kiu ya kumtafuta Mungu. Basi ilipofika jioni, mama akaniambia niende nyumbani kwa kina Charles nikafuate mzigo wake.
Ilikuwa ni mtaa wa pili kutoka pale nyumbani kwetu. Nilifurahi sana kwenda kwao ili tu niweze kumuona. Nilipofika nilimkuta yupo mwenyewe, nilifurahi sana. Nilimpa maelezo ya nilichotumwa, akawa amenipatia. Akiwa na maana kwamba mamake alimwachia huo mzigo wa mama. Kabla ya kuondoka nikapata wazo, kwa nini nisifanye kitu? Angalau nilipate penzi la Charles hata kwa mara moja. Nikaamua nimuage. Nilifika mlangoni, nikataka kufungua, nikasita kwanza. Nikashika kichwa, nikajifanya na yumba yumba. Charles akanikimbilia na kunishika. "Blandina, una shida gani?" Nikamwambia najisikia vibaya, kichwa kinaniuma, lakini nilimdanganya. Akasema pole, basi njoo upumzike kwenye sofa tujue tunafanyaje. Alinishika mkono na kwenda kunikalisha kwenye sofa. Nikapiga mahesabu nifanye nini? Nikaamua nimuombe kwanza akaniletea maji ya kunywa. Alinyanyuka na kwenda kuniletea maji ya kunywa. Mimi haraka haraka nikafunga mlango wa kutokea nje kwa funguo, alafu nikavua nguo nikamfuata jikoni. Nikakutana naye mlangoni akiwa sasa na glasi ya maji. Aliponiona vile, aliangusha glasi ya maji kwa mshtuko. Nilimsogelea akawa anatetemeka tu, yani anataka kusema kitu lakini anashindwa. Na mimi nilizidi kumsogelea, nikamkumbatia. Charles akashindwa kabisa kujizuia, alinikamata, akaanza kunikisi ovyo ovyo pale. Saa ngapi na asichojoe. Akachojoa alivyovivaa pale na akanikula pale pale jikoni kwao. Alipomaliza alinijia juu sana, akaanza kunitimua huku akiniita shetani. Shetani alikuja kumjaribu yeye. Mimi sikujali wala nini. Nilichokitaka kilikuwa kimeshatimia. Nikarudi nyumbani mwepesi nikiwa na furaha zote. Nikasema hii ndo dawa yake. Akileta kunivimbia tu na mtega kama hivyo. Nilipofika nyumbani, mama alinishangaa sana kwa furaha nilizokuwa nazo. Nilipitiliza chumbani kwangu nikaoga vizuri, huku nikiendelea kuimba kule bafuni. Nilipomaliza kuoga sasa, nikakuta Charles kanitumia ujumbe, tena SMS za kitisho sana, kunitaka nikae mbali na yeye kabisa. Niliona ni kama anajisumbua tu hapo, kwa sababu nilikuwa nawaza nifanyeje sasa ili nilipate penzi lake tena. Kusema ukweli ni kwamba nilikuwa nimezoea kila kitu kiende vile ninavyotaka mimi. Kwa hivyo kuona Charles amenikataa kabisa kiliniumiza sana. Kesho yake nilimtafuta nikamuomba tuonane, alikubali. Na niliamua nimuombe msamaha. Charles, naomba tuongee kidogo. Akaniambia hatuna cha kuongea Blandina. Nikamwambia tafadhali naomba unisamehe. Akasema nimesema hakuna cha kuongea. Nilijaribu kumshika mkono lakini alijitoa kwa hasira. Blandina, unataka nini hasa? Nataka tusuluhishe tofauti zetu. Tofauti zipi? Tofauti zipi? Nimekwambia kaa mbali na mimi. Maneno yake yaliniumiza kuliko nilivyotarajia. Nilizidi kumbembeleza lakini ghafla alijawa na hasira. Nikaamua nimwache. Lakini nikajisemea moyoni, Charles, kama hautaki kuwa karibu na mimi kwa hiari, nitakufanya ushindwe kunikwepa. Nikaanza kurudi nyumbani huku nikifikiria mbinu mbalimbali za kumfanya anisikilize. Na ndipo hapo hapo wazo moja la hatari sana likanijia. Wazo la kujifanya nina tatizo kubwa ambalo lingemlazimisha sana kunipa usikivu. Nilitabasamu peke yangu kwa mara ya kwanza, nilihisi kama nimepata njia. Baada ya wiki mbili, siku hiyo ilikuwa Jumamosi. Kwaya ilikuwa ni mazoezi maalum ya kujiandaa na ibada ya Jumapili. Wanakwaya wote tulikuwa ndani ya kanisa tukiimba. Nilipanga siku hiyo nijifanye naumwa. Kadiri mazoezi yalivyoendelea, nilianza kutekeleza mpango wangu sasa. Nilijifanya sina nguvu. Nikaanza kushika tumbo mara kwa mara. Wenzangu sasa wakaanza kunitazama kwa wasiwasi. Dakika chache baadaye nilijifanya nimepatwa na kichefuchefu. Ghafla nikasimama na kukimbilia nje. Nilikimbilia mpaka nyuma ya jengo na kujifanya natapika. Baadhi ya wanakwaya waliinuka haraka na kunifuata.
Nilipowaona wananikaribia nikajifanya nimemaliza, nikawa narudi. Walibaki wakinishangaa na miongoni mwao alikuwa Charles. Aliniangalia sana. Alafu akaniuliza, Blandina, unaumwa nini? Mimi nilinyamaza tu, niliwapita nikarudi ndani. Nilichukua mkoba wangu na kuondoka pale. Nilipofika nyumbani, mama mchungaji alinipigia na kuniambia amepewa taarifa kwamba naumwa. Nilianza kuangua kilio kwenye simu mpaka mama mchungaji alishtuka sana. Akaniambia kwamba anakuja. Na nilimwomba asimwambie mtu yoyote nitakachomwambia. Nilimwomba iwe siri yake. Basi mama mchungaji alikubali, akawa amekuja nyumbani. Nikamtoa nje tuongee ili mama asije akasikia. Akaniambia, Blandina, nini kinaendelea? Mbona unalia kiasi hiki mwanangu? Aliniuliza kwa sauti ya upole kweli mama mchungaji. Na mimi nikanyamaza kwa sekunde chache huku nikifuta machozi. Naomba usimwambie mtu yoyote mama. Na kuahidi kwamba sitokimbilia kusimulia watu. Niambie tatizo ni nini? Mama mchungaji alinisihi, nilijifanya na sita sita kuzungumza pale. Mama mchungaji akanishika bega langu kama kunifariji. Akaniambia usiogope chochote. Pengine hichi kilichokutokea kinaweza kutafutiwa suluhisho. Nilivuta pumzi ndefu kisha nikasema kwa sauti ya chini, mama, nina mimba. Mama mchungaji alishtuka akasema, mimba? Nilitikisa kichwa huku nikijifanya nazidi kulia, yani nalia. Ya nani? Mimba ya nani? Kwanza nikasita kwa makusudi, nikajifanya kama nasita hivi kusema. Blandina, niambie ukweli, mimba ya nani? Ni ya Charles mama. Kwanza mama mchungaji alibaki akinitazama kwa mshangao mkubwa sana. Una uhakika na unachokisema? Ndiyo mama. Alikaa kimya kwa muda akionekana kuchanganyikiwa. We Blandina, kwa nini mmefanya hivyo? Nisamehe mama, ni shetani tu. Hapana mwanangu. Sawa, tunaweza kusema ni shetani, lakini sijategemea kabisa. Mama, naogopa sana mama. Mimi Charles hanipendi. Ilitokea bahati mbaya tu tukajikuta tumezini. Naelewa unaogopa, naelewa sana. Lakini jambo la kwanza ni mimi na wewe twende hospitali kesho jioni baada ya ibada. Kisha nitamuita Charles niweze kuongea naye. Huwezi kuwajibika peke yako. Hata kama mna hali gani, lazima ahusike. Sasa nikaona mazungumzo yanaelekea upande ambao sikuutarajia kabisa. Mimi nilikuwa nataka habari imfikie Charles haraka. Na mchungaji akaendelea kuongea, usimueleze mtu mwingine yeyote mpaka tuliweke hili sawa. Nilijifanya kukubali, lakini moyoni nilikuwa na mpango tofauti kabisa. Usiku huo nililala nikifikiria jinsi ya kumfanya Charles asikie hizo habari. Lakini nikawa nawaza pia itakuwaje nikienda kupima na mama mchungaji wakati mimba sina. Basi kesho yake baada ya ibada nikawa nimekutana na mama mchungaji tuelekee hospitali. Njia nzima nikawa nawaza nifanyaje. Tukafika hospitali, tukawa tumeingia kwa dokta. Tukamweleza kwamba tunataka nipime ujauzito. Akawa amenipatia maelekezo pale kwamba niende chooni nikatoe sampuli na nipeleke maabara. Nilipofika maabara nikaamua nijitoe muhanga, nimwambie yule niliyemkuta maabara kwamba akinipima mkojo aseme nina mimba yenye kama wiki 2 hivi. Na nikamwambia kwamba nitampatia zawadi anayoitaka. Yule dokta akaniambia hilo swala ni dogo tu, lakini nimpe namba tutafutane baadaye. Tukabadilishana namba pale, alafu akaendelea na kazi yake. Baadaye vipimo sasa vikarudi na kweli akanijazia ripoti ya uongo kwamba nina mimba. Mama mchungaji akasikitika sana. Muda mimi nikawa najifanya na mimi nimechanganyikiwa kweli kweli. Tukaenda mpaka nyumbani kwa mama mchungaji. Mama mchungaji akamweleza mchungaji kilichotokea. Mchungaji na yeye akaumia sana. Basi walimpigia Charles kumtaka aje pale, wana mazungumzo naye. Charles aliwasili nyumbani kwa mchungaji kama alivyoagizwa, aliitikia wito.
Alipoingia sebuleni alikuta mchungaji, mama mchungaji na mimi pia tukiwa tumekaa pale. Uso wa Charles ulionyesha kuchanganyikiwa sana. Baada ya salamu pale, mchungaji akaanzisha mazungumzo sasa. Akasema, karibu Charles. Kuna jambo zito tunahitaji kuzungumza. Charles akageuka kuniangalia, alafu akamwangalia mchungaji. Kuna shida gani baba? Mama mchungaji akavuta pumzi ndefu. Akamwambia, Blandina amefanyiwa vipimo hospitali leo. Charles kwanza akakunja uso. Vipimo vya nini? Vipimo vya ujauzito. Mama, kivipi? Majibu yanaonyesha kwamba ana ujauzito. Kimya kizito kilitanda ndani ya sebule. Charles alibaki kimya kana kwamba hakuamini alichokisikia. Na mimi nahusika vipi katika hili? Aliuliza kwa sauti ya kutetemeka kidogo. Mchungaji akamjibu kwa ukali. Blandina amesema mtoto huyo ni wako. Charles aliruka kutoka alipokuwa amekaa. Hapana, hili haliwezekani. Mama mchungaji naye akaongeza, Charles, tulitarajia uwajibike badala ya kupinga kila kitu. Mama, sio kwamba napinga. Sipingi kwa sababu ya kukwepa wajibu. Ninashangaa tu jinsi mambo yanavyotokea. Charles alijibu, lakini mchungaji akatikisa kichwa. Kwa sasa tunachokitaka ni kutafuta suluhisho litakalo kuepusha na aibu hii na migogoro zaidi. Charles akasimama akaanza kutembea tembea pale sebuleni. Kichwa chake kilionekana kujaa mawazo. Charles akashika kichwa chake kwa mikono yote miwili. Akanigeukia ghafla. Blandina, kwani nimekukosea nini mimi katika maisha yangu ndugu yangu? Macho yake yalikuwa yamejaa maumivu na kuchanganyikiwa kweli. Kabla sijasema chochote, mchungaji alimkatisha. Charles, mwanangu, huu sio muda wa kulaumiana. Mama mchungaji akaongezea kwa sauti kali pia. Kama kweli ulihusika, basi unatakiwa kufikiria wajibu wako kwanza. Charles akakaa tena kwenye kiti huku akitetemeka kwa mawazo. Hakujua afanye nini. Wakati huo mimi nilikuwa nimeinamisha kichwa changu chini, nikijifanya nalia. Lakini moyoni nilikuwa nikisubiri kuona hatua yake inayofuata ni ipi. Baada ya dakika kadhaa za ukimya, mchungaji alikohoa kidogo, akazungumza tena. Charles, tunaelewa hii hali ni ngumu sana kuipokea, lakini lazima tufikirie suluhisho. Ni suluhisho gani hilo mchungaji? Mchungaji akatazamana na mama mchungaji kabla ya kujibu. Kama kweli ujauzito huo unakuhusu, basi jambo la kwanza ni kuwajibika. Lakini mchungaji, mimi nina mchumba, lakini tunajua. Lakini pia kuna maisha ya Blandina yanayohusika hapa. Kwa hiyo mama mchungaji, mnamaanisha nini kusema hivyo? Mchungaji akavuta pumzi ndefu alafu akazungumza. Tunamaanisha lazima ukae chini na kutafakari kwa makini hatua inayofuata. Charles baada ya kusikia vile alionekana kuzidi kuchanganyikiwa sana. Aliniangalia kwa muda mrefu sana kana kwamba alikuwa anatafuta majibu usoni kwangu. Na mimi nikazidi kuinamisha kichwa huku nikijifanya kufuta machozi. Blandina, haya yote yamefikaje hapa? Aliniuliza na mimi sikujibu, kweli sikuwa na jibu la kumpa. Mama mchungaji akaendelea kuzungumza. Charles mwanangu, kwa sasa muhimu ni kuhakikisha kwamba hakuna maamuzi ya haraka yanayofanywa kwa hasira. Akawaambia wazazi wangu, naombeni muda wa kufikiria. Hakuna shida, utapata muda. Utapata muda kijana wangu. Lakini pia tunahitaji ukweli wote uwe wazi. Na ndio ninachokitaka na mimi mchungaji. Charles alisema hivyo. Hayo maneno yalinishtua kidogo. Kwa mara ya kwanza sasa nikajikuta nahisi wasiwasi kidogo. Charles hakuonekana kama mtu aliyekubali jambo hilo kirahisi. Alionekana kama mtu aliyekuwa anatafuta majibu. Baada ya mazungumzo kumalizika pale, Charles aliondoka. Lakini ndani yangu kulikuwa na hofu mpya. Kwa mara ya kwanza nilianza kujiuliza, itakuwaje kama Charles ataamua kufuatilia ukweli?
Hilo swali lilinifanya nikose usingizi usiku mzima. Basi baada ya Charles kuondoka nyumbani kwa mchungaji, mimi pia niliaga na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Njia nzima mawazo yalikuwa ni mengi sana kichwani mwangu. Nilikuwa nimefanikiwa kuwachanganya watu wote, lakini moyoni sikuwa na amani kama nilivyotarajia. Kila nilipokumbuka jinsi Charles alivyokuwa amenitazama pale sebuleni, nilihisi kitu fulani kinanisumbua hivi. Nikiwa njiani, simu yangu ikawa inatetemeka. Ilikuwa ni ujumbe kutoka kwa Charles. Aliandika hivi: Blandina, sijui hata nianzie wapi. Nimechanganyikiwa sana. Najua hisia zangu hazijawahi kuwa kama unavyotamani, lakini siwezi kupuuza hili jambo. Kama kweli kuna mtoto anakuja duniani, siwezi kumchukia kwa sababu ni damu yangu. Nahitaji muda wa kupanga kila kitu. Niliusoma ule ujumbe mara mbili mbili kwanza. Alafu tabasamu likajitokeza usoni mwangu na mimi sikumjibu chochote. Nilirudisha simu yangu mfukoni na kuendelea kutembea huku nikihisi kama mpango wangu ulikuwa umeanza kufanya kazi. Njiani nilipita kwenye duka moja na kununua pombe kadhaa, nikazificha kwenye mkoba. Kichwani mwangu nilikuwa najisemea, leo lazima nijipongeze. Nilipofika nyumbani nilimkuta mama akiwa jikoni. Umetoka wapi mwanangu? Nikamwambia kwa mama mchungaji. Nilimjibu kwa kifupi sana. Mama alinitazama kwa makini kana kwamba aliona kuna jambo linanisumbua, lakini hakuniuliza zaidi. Muda mfupi baadaye chakula cha usiku kilikuwa tayari. Tulikaa mezani kula kama kawaida. Baba yangu wa kambo alikuwa akizungumza kuhusu kazi zake huku mama akimsikiliza, na mimi nilikuwa kimya muda mwingi nikijibu maswali machache tu. Baada ya kumaliza pale nilijifanya nimechoka kweli siku hiyo. Nikamwambia mama, mimi naenda kupumzika. Akaniambia sawa mwanangu. Nikaelekea chumbani kwangu na kufunga mlango. Niliketi kitandani huku nikitazama simu yangu. Hakukuwa na ujumbe mwingine kutoka kwa Charles. Nilifungua tena ule ujumbe wake na kuusoma. Kila nilivyokuwa nikiusoma ndivyo nilivyozidi kuamini kuwa alikuwa ameanza kunichukulia kwa uzito. Lakini pamoja na ile furaha, kulikuwa na sauti ndogo ndani ya moyo wangu ambayo ilikuwa ikiniuliza swali moja tu. Itakuwaje kama ukweli ukijulikana? Nilijaribu kuipuuza sauti ambayo ilikuwa ikinisumbua na nikaanza kupombeka pale. Lakini kadiri usiku ulivyokuwa unazidi kwenda, ndivyo wasiwasi ulivyoanza kuongezeka. Yaani wasiwasi ulikuwa unazidi zaidi ya mwanzo. Nilianza kuhisi kwamba mambo yalikuwa yanakuwa makubwa kuliko nilivyopanga, na sikujua mwisho wake ungekuwaje. Asubuhi ya siku iliyofuata, yule dokta wa maabara alijitambulisha kwamba anaitwa Dickson. Alinipigia kwa ajili ya malipo yake. Sasa nikamwambia aseme kiasi anachokitaka, anataka kiasi gani cha pesa. Akasema yeye hataki pesa, ananihitaji mimi. Nilianza kumbembeleza bembeleza pale, bembeleza na kubembeleza kwamba achukue pesa, lakini yule kaka alikataa kabisa pesa. Akanambia jioni tuonane nimpatie anachokitaka. Akanambia kwamba atalipia chakula pamoja na hoteli, na endapo nikifanya kinyume basi atamtafuta mama mchungaji ambaye nilienda naye pale hospitali na atamueleza uongo wangu, kwa sababu anamjua vizuri tu. Mimi kusikia vile, nilijihisi kuvurugwa. Yaani nilihisi kama akili yangu inapata moto hivi. Sikutaka kabisa mpango wangu uvurugike tena mapema kiasi hiko. Nilijihisi kuvurugwa sana. Ile simu ilipokatwa, nilibaki nimeikodolea macho kwa muda mrefu. Moyo wangu ulikuwa ukidunda kwa nguvu. Kwa mara ya kwanza niliona jinsi uongo mmoja ulivyoweza kuzaa matatizo mengine makubwa zaidi. Siku nzima sikuwa sawa. Kila dakika nilikuwa nikiangalia simu yangu kwa hofu. Jioni ilipokaribia, Dickson alinitumia ujumbe mwingine tena. Usisahau tulichoongea. Nilisikia baridi ikipita mwilini. Sikujua nifanye nini.
Nikaona nikirudi nyuma mpango wangu ungeharibika, na nikiendelea mbele nilikuwa naingia kwenye matatizo mengine. Hatimaye niliamua tu kumpa atakacho. Nikawa nimeenda pale na nikawa nimetimiza anachokitaka. Lakini akawa ameniuliza kwa nini nafanya vile. Nikamwambia kuna mtu nampenda na sitamani kumkosa. Basi akaniambia kwamba ataendelea kunisaidia ila tu na mimi niendelee kumpa penzi langu. Nikajiuliza kwa ajili ya Charles nakataa vipi? Nilifikiria sana akilini mwangu, baadaye nilikubali kukubaliana naye. Nilirudi nyumbani usiku. Mama aligundua mara moja kwamba kuna kitu hakikuwa sawa. Akaniuliza, BLANDINA, una tatizo gani mwanangu? Nikamwambia hakuna mama. Akasema usinidanganye BLANDINA. Nilijaribu kutabasamu lakini nilishindwa. Mama akaniambia kuna wakati mtu anaweza kukosea, lakini kosa linakuwa kubwa zaidi anapoendelea kulificha. Maneno yale yalinichoma moyo, sikujua ni kwa nini, lakini nilihisi kama mama alikuwa akizungumza moja kwa moja na dhamira yangu. Ule usiku sikupata usingizi hata kidogo. Nilijigeuza kitandani huku nikikumbuka kila nilichokuwa nafanya. Uongo kwa mama mchungaji, uongo kwa mchungaji, uongo wangu kwa Charles. Na sasa mtu mwingine alikuwa ameanza kunitumia kwa sababu ya uongo ambao nilikuwa nimeuanzisha mwenyewe. Niliyafumba macho yangu kwa nguvu sana. Ndani ya moyo wangu kulikuwa na vita kubwa sana. Je, niendelee kuficha ukweli au niache kila kitu kabla mambo hayajaharibika zaidi? Hilo ni swali ambalo lilinifanya nibaki macho mpaka ilipofika alfajiri. Hatimaye zilipita siku tatu kukiwa na ukimya. Sio mama mchungaji, sio mchungaji na wala sio Charles ambaye alinitafuta. Na mimi nikabaki kusikilizia tu. Sasa siku hiyo nikiwa natoka kusuka, nilikutana na ugeni mzito pale nyumbani kwetu sisi. Alikuwepo mama mchungaji, alikuwepo mchungaji mwenyewe, na kulikuwa na familia ya Charles, baba yake, mama yake pamoja na Charles mwenyewe. Na pia kulikuwa na baba wengine wawili ambao nilikuwa siwafahamu. Baadaye ndo nikaja kujua mmoja ni baba mkubwa wa Charles na mwingine ni mjomba wake. Na wakawa wamesema kwamba wamekuja hapo nyumbani kusuluhisha jambo langu na Charles, kwamba inabidi niolewe na Charles haraka sana kwa lengo la kuepusha jambo la aibu ambalo tumelifanya sisi. Nilitamani nipige kelele kwa furaha kusikia vile, lakini nilijizuia. Ilibidi niwafanyie igizo pale la kulia, nikijifanya kwamba sitaki kuolewa na Charles. Mama yangu aliwaka kwa hasira sana kwamba kama simtaki kwa nini nimebeba mimba yake? Iwe isiwe ndoa tutafunga tena mwezi mmoja kuanzia hapo. Maskini Charles alikuwa kimya muda wote tu. Hakika nilimpiga kitu kizito sana. Wazee walishaamua tuoane. Yaani ikapelekwa fasta fasta kuleta posa na mahari, na kisha uchumba ukatangazwa kanisani. Kanisa zima lilipuka kwa mshangao. Wanakwaya wenzetu wasichana wawili wakazimia pale, na sikuelewa ni kwa nini na sikujua ni kina nani zake, lakini nikajisemea watajua wenyewe. Mimi ndo nimeshawazidi kete na mimba yangu mte pale, mimba yangu hewa. Kesho yake kuna msichana wa kwaya, ni mwenzangu kule kwenye kwaya, anaitwa Debora, na yeye pia alikuwa amezimia jana yake. Akawa sasa amekuja pale nyumbani kwetu kuniambia kwamba Charles ni mpenzi wake na ilibaki kidogo tu alete posa kwao pamoja na barua ili waweze kufunga ndoa. Mimi nikamwambia sidhani kama mimi hilo jambo linanihusu Debora. Sio kosa langu. Na mwanaume ndiye anayechagua wa kumfaa. Kwa hivyo nikupe tu pole mwenzangu. Mimi sina msaada na wewe. Akaniambia BLANDINA, mimi nimekufuata kukwambia kwa wema tu, sijamaanisha tugombane. Nikamwambia Debora ni sawa, lakini mimi hapo nikusaidie nini binti? Hebu nikushauri tu, naomba unitolee mkosi wako. Nilimjibu kwa kiburi naweza kusema, na nilimwacha analia pale nje, mimi nikaingia ndani. Tukawa tunaendelea na maandalizi ya harusi. Kwa muda wote huo Charles hakuwa ananitafuta kuniambia lolote lile, Wala hatukupanga chochote kama maharusi. Ilikuwa ni tofauti na maharusi wengine. Ama kweli ndoa ya kulazimishwa zina tabu. Mimi nikawa nasema yeye anune, avimbe, apasuke, ili mradi tu anioe. Kadiri siku za harusi zilivyokuwa zinakaribia, ndivyo furaha yangu ilivyokuwa ikiongezeka moyoni. Ingawa nilikuwa najifanya ni mwenye huzuni mbele za watu, ukweli ni kwamba nilihisi kama nimepata ushindi mkubwa sana. Lakini kulikuwa na jambo moja lililokuwa likinisumbua. Charles muda wote alikuwa mbali na mimi. Hakunitafuta, hakunipigia simu, wala kuniuliza kwamba hali yangu ipo vipi. Kila nilipomwona kanisani au kwenye maandalizi ya harusi, alikuwa mtulivu sana, kana kwamba yote yaliyokuwa yakiendelea pale yalikuwa hayamuhusu kabisa. Siku moja baada ya ibada ya jioni kuisha, nilimkuta amesimama peke yake nyuma ya kanisa. Nikajikaza nikamfuata. Nikamwambia, Charles. Nilimuita kwa sauti ya upole sana. Aligeuka na kunitazama. Naam. Nikamuuliza, Charles vipi? Mbona hausemi chochote? Harusi ni wiki moja tu imebakia, lakini nakuona upo kimya. Alinyamaza kwa sekunde kadhaa kisha akasema, kuna mambo ambayo hayawezi kubadilishwa kwa maneno mengi, Blandina. Jibu lake lilinichanganya, nikamuuliza una maana gani? Akaniambia, namaanisha hivi, wazee wameamua na mimi sina cha kuongeza. Baada ya kusema hivyo aliondoka na akaniacha nimesimama pale kama sanamu. Nilimpuuzia tu na hatimaye siku ya harusi yetu ilifika, tulifunga ndoa na nikawa rasmi official Mrs. Charles na nikakipata kile ambacho ninakitaka mimi. Nilifurahi kuolewa, ila sikujua ndoa ni ahadi ya moyo kwa moyo, ambapo watu wawili wanaamua kuwa washiriki wa maisha. Ni mwanzo wa ukurasa mpya uliojaa matumaini, malengo na kumbukumbu nzuri zinazojengwa siku baada ya siku. Kwangu mimi labda sikuyajua hayo kikamilifu. Nilikuwa naamini ndoa ni kuvaa pete, kusherehekea harusi na kuanza kuishi pamoja. Sikujua kwamba ndoa ni zaidi ya maneno matamu na ahadi ambazo zinatolewa mbele ya watu. Sikujua kwamba ndani yake kuna kujifunza, kuna kuvumiliana, kuna kuaminiana na kuendelea kushikamana mikono hata katika siku zote ambazo mambo hayaendi kama ulivyotarajia. Sikujua kuwa ndoa inabeba kitu kingine kinachoitwa kuwajibika. Msikilizaji, baada ya sherehe ya ndoa yetu, tuliondoka pale ukumbini kuelekea nyumbani sasa. Safari yote moyo wangu ulikuwa umejaa furaha na hofu kwa wakati mmoja. Tulielekea nyumbani kwa Charles ambapo alihama pale nyumbani kwao na alikuwa amepanga. Kulikuwa na chumba na sebule, jiko pamoja na choo ndani. Tulipoingia chumbani, Charles akanambia, "Karibu nyumbani mke wangu." Alisema huku akinitazama kwa tabasamu mpaka nikashangaa. Moyo wangu ukadunda kwa nguvu. Sijui ni kwa nini, lakini nilijihisi aibu kubwa sana. Kumbe kuwa mke wa mtu ni jambo tofauti kabisa na nilivyokuwa nalifikiria. Basi kwa sauti ya chini sana nikamwambia asante. Charles akacheka, akaniambia vipi eh? Mbona ni kama unaogopa? Nikamwambia sio kitu, mbona siogopi? Akasema basi mbona sasa tangu tumefika hujanitazama hata mara moja usoni? Nilishindwa kukizuia kicheko. Kwa kweli nilikuwa na aibu sana. Akaniambia tukaoge. Nilijihisi aibu. Akanisogelea akaanza kunisaidia kupunguza nguo. Ngoja niishie hapo msikilizaji, kiukweli kile kitu alinifanyia sitaki hata kusimulia. Asubuhi kulipokucha niliangalia pembeni yangu, Charles alikuwa amelala, hana habari yoyote ile. Charles naye aliamka akanitazama afu akaniuliza unafikiria nini? Nikamwambia nimewakumbuka nyumbani. Alisogea karibu yangu akaniambia ni kawaida, utazoea tu mke wangu. Mimi nahisi kama nimewaacha nyumbani. Akaniambia hapana, wao wataendelea kuwa familia yako na sasa umeongeza familia nyingine tu. Niliamua kukubaliana naye pale. Lile likapita na ile siku ilipita vizuri tu.
Siku iliyofuata niliamka mapema na nilipotoka chumbani nilimkuta Charles tayari ameshaandaa chai mezani. Nilishtuka nikabaki nimemkodolea macho tu. Nikamwambia, wewe umeamka saa ngapi? Akaniambia muda kidogo, vipi? Nikamwambia hamna, na chai umeandaa wewe? Akaniambia ndio. Nikamuuliza kwa nini sasa? Akaniambia nimeamua tu, kwani kuna ubaya? Nikajikuta na tabasamu, kumbe sijakosea kumlazimisha anioe. Moyo wangu sasa ukazidi kumpenda mwanaume wangu, yani nikajikuta nampenda mara elfu. Wakati tunaendelea kunywa chai pale, ghafla simu yake ikaita. Alipoangalia skrini ya simu, tabasamu lake likapotea kidogo, nikashangaa. Nikamwambia vipi, mbona hujapokea? Akaniambia nitapokea baadaye, hamna shida. Lakini sekunde chache baadaye simu yake ikaita tena, safari hii aliipokea. Halo? Alisikiliza kwa muda mrefu sana bila ya kusema chochote. Uso wake ukabadilika. Moyo wangu ukaanza kupata wasiwasi, kuna nini? Niliamua kumuuliza baada ya kukata simu. Alikaa kimya kwa sekunde kadhaa, alafu akaniangalia. Akaniambia, BLANDINA mke wangu, kuna jambo natakiwa kukwambia. Mapigo ya moyo wangu yakaanza kwenda kasi. Nikamuuliza jambo gani? Kwanza akashusha pumzi ndefu. Akanambia kuna rafiki yangu ana shida na inabidi niende huko. Nikabaki nimemtazama bila ya kupepesa macho. Nikamuuliza shida gani? Akasema hata sielewi. Naomba niende mamangu na kuahidi kwamba nitawahi kurudi. Alisema hivyo alafu akanibusu kwenye shavu akaondoka pale. Nilibaki nikiwa na hasira sana. Nilibaki nimesimama mlangoni nikamtazama akiondoka. Hasira zilinijaa ghafla tu. Nikawa najiuliza, hivi kweli siku mbili tu baada ya ndoa tayari ananiacha peke yangu? Nilijisemea kwa sauti ya maumivu kidogo. Niliingia ndani na kujitupia kwenye kochi. Kadiri muda ulivyopita ndivyo nilivyozidi kukasirika. Nilihisi kama ameniharibia siku yangu hivi. Baada ya karibu lisaa zima nilikaa pale kumsubiri. Nikaona hapana. Nilichukua simu yangu na kuamua kumpigia. Simu yake iliita. Simu iliita lakini haikupokelewa. Nikaona nimpigie tena na tena lakini bado haikupokelewa simu. Machozi sasa yakaanza kunitoka. Nikawa najiuliza kwa uchungu sana. Yaani hata kupokea simu yangu tu hawezi. Mara kwa mara nilikuwa naiangalia simu yangu nikisubiri ujumbe ama simu kutoka kwa Charles, lakini hakukuwa na chochote na muda uliendelea kusonga. Saa 4 usiku ndipo niliposikia mlango ukifunguliwa. Charles akaingia ndani. BLANDINA aliniita, lakini mimi sikumjibu chochote. Samahani, niliendelea kubaki kimya. Lakini nikaona hapana, nimuulize. Na nilimuuliza kwa sauti ya hasira sana. Hivi Charles, nimekupigia simu zangu mara ngapi? Akaniambia naelewa, najua. Na nikamwambia kwa nini sasa hukupokea? Charles akakaa pembeni yangu, akavuta pumzi ndefu alafu akaishusha. Akanishika mkono wangu kwa upole sana alafu akazungumza. Samahani mke wangu. Sikutaka kukuumiza. Rafiki yangu mimi amepata ajali. Kwa hivyo mzunguko ulikuwa ni mkubwa sana. Naomba unisamehe. Sipendi ukasirike, maana umebeba uhai wa mwanangu, si unajua? Kwanza nilikaa kimya kwa sekunde kadhaa kisha nikamuuliza, na ukiona sina raha utafanyaje? Akaniambia nitafanya kila niwezalo kuhakikisha unakuwa sawa. Basi tabasamu dogo likaanza kujitokeza usoni mwangu. Kwangu ile hali ilikuwa ni shangwe tupu. Charles kunibembeleza mimi tena vile ilikuwa raha sana kwangu. Baada ya yale mazungumzo pale, nilijikuta nikimsamehe kabisa Charles wangu. Tulikula chakula cha usiku pamoja. Kesho yake nilikuja kuamka mapema sana na Charles wangu alikuwa bado amelala. Nikamwangalia kwa sekunde kadhaa kisha nikatabasamu.
Maskini mume wangu, jana inaonekana alichoka sana. Nilijiwazia hayo, nikatoka nikaelekea jikoni kuandaa kifungua kinywa. Baada ya muda aliamka na kunikuta nikiwa busy sana. Aise, leo mpishi ni nani? Niligeuka kumtazama baada ya kuuliza vile. Nikamwambia si mke wako? Alinifuata akanikumbatia pale, akaniambia asante sana mke wangu. Nilitabasamu tu kwa sababu Charles alionyesha kunipenda kweli. Tulipomaliza kifungua kinywa, Charles akaniaga kwamba anatoka, anaenda hospitali kumuona rafiki yake. Na alikuwa na ruhusa, kwa hiyo hakuwa pia akienda kazini. Lakini kabla hajaondoka alinibusu kwenye paji la uso. Akanambia leo nitawahi kurudi. Nikamwambia sawa. Nilimwangalia mpaka alipopotea nje ya geti. Siku hiyo nilibaki nyumbani nikifanya kazi mbalimbali. Nilifua nguo, nikapanga nyumba, nikapika chakula cha mchana. Lakini kadiri muda ulivyozidi kwenda, nilianza kujihisi upweke. Hakukuwa na mtu wa kuzungumza naye na nikajikuta namkumbuka sasa mama. Jioni ilipofika, nilianza kuandaa chakula, nikijua Charles angerudi muda sio mrefu. Saa 2 ikapita. Saa 3 ikapita, hakufika. Nikachukua simu nikampigia, lakini pia hakupokea. Nilianza kugundua kuwa maisha ya ndoa hayakuwa furaha tu kama nilivyodhani. Kulikuwa na kusubiri pia. Kulikuwa na kuvumilia na wakati mwingine kulikuwa na upweke. Majira ya saa 4 usiku ndipo Charles alirudi. Alipoingia ndani, alionekana mchovu kuliko kawaida. Pole kwa kusubiri mke wangu. Nikamwambia hakuna shida. Lakini Charles alionekana kugundua kwamba sikuwa sawa, akanisogelea. Akaniambia, Ndina wangu, kuna nini? Mimi nikashusha pumzi ndefu. Alafu nikaanza kuzungumza. Nikamwambia naanza kukukosa kila siku. Ah, mke wangu, kwani nimefanya nini? Mbona unazungumza hivyo? Charles, ni kwamba unakuwa hospitali muda mwingi. Alitabasamu akashika mikono yangu akazungumza. Akaniambia, mke wangu, najua sio rahisi. Nikamwambia ndio, sio rahisi Charles, na ninajaribu sana kuelewa, yani najitahidi kweli kukuelewa. Akasema naelewa. Na mimi nitajitahidi kupata muda zaidi wa kuwa na wewe. Weekend hii sitakwenda popote. Naamini rafiki yangu atakuwa anaendelea vizuri. Nikamwambia kweli? Akaniambia ndio, nitakuwa na mke wangu tu. Nilicheka pale, nikamuuliza umeniahidi? Akaniambia nimeahidi mke wangu. Alizungumza Charles akanichumu kwenye shavu. Na hiyo weekend nilikuwa naisubiri kwa hamu kubwa sana. Sasa muda huo kuna mwanakwaya mwenzetu akanitumia SMS kwamba Debora alitaka kujiua kwa sumu kisa Charles amenioa mimi. Na familia ya Debora imemtimua Charles, haitaki hata kumuona. Sasa mimi ndo kufungua masikio kwamba Charles kumbe itakuwa anaenda kumuona Debora. Nikaamua kumuuliza, yani alinijia juu. Nikaamua tu nifunge bakuli langu, sikuwa na namna. Kwa sababu nikawa kama vile nimemtibua fulani hivi, akawa na kisirani kisirani, hataki kuongea na mimi wala chochote kile, ikabidi niwe mpole sasa. Basi siku kadhaa nikaja kusikia kwamba Debora katoka hospitali na amesafirishwa kapelekwa mkoani. Pale kanisani kulikuwa na minong'ono sana kuhusu ndoa yetu, lakini mimi sikujali wala nini. Wiki mbili baadaye, baada ya ndoa yetu, nilimwomba Charles ruhusa ya kwenda kumsalimia mama yangu. Baada ya kifungua kinywa niliondoka, na nilipofika kwa mama aliponiona, mama yangu alifurahi sana. Akaniambia, mwanangu, nimekumisi. Nikamwambia mama, na mimi nimekumisi sana. Tulikaa pamoja muda mrefu siku hiyo, mimi na mama tulipiga story mbalimbali. Muda ulivyokuwa unasonga hata sikujua kama muda ulikuwa unaenda. Ilipofika jioni niliaga pale kwa mama yangu vizuri, nikaianza safari ya kurudi nyumbani. Njiani ghafla nikajihisi kama hamu ya kula chips hivi.
Nikapitia kwenye banda moja la chipsi na nikaagiza sahani mbili. Baada ya muda nilipata chipsi zangu, nikaendelea na safari ya kurudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nikaziweka mezani. Muda mfupi baadaye Charles naye akawa amewasili kutoka kazini. Nikamkaribisha kwa furaha, karibu mume wangu. Akaitikia vizuri tu, asante sana mke wangu. Alipokaa pale sebleni, macho yake yakatoa kwenye vifurushi mezani. Akauliza, hivi ni nini? Nikamwambia chipsi. Chipsi? Nikamwambia ndio. Akaangalia tena mezani. Akasema, kwa hiyo kumbe leo umeamua kununua chakula? Nikamwambia ndio. Kwa hiyo haujapika? Nikamwambia ndio. Alikaa kimya kwa sekunde chache afu akasema, Ndina, kwani kuna tatizo lolote mpaka haujapika? Nikamwambia hapana, nimechoka tu. Nimetoka kwa mama jioni sana. Ni sawa umechelewa kurudi, nimeelewa. Lakini hizi chipsi si hata zitakuwa zimepoa. Unajua kabisa sipendi vyakula vya kununua. Nikamwambia najua mume wangu, lakini nilikuwa nimechoka. Naelewa umechoka, lakini kuna maana gani ya kuwa na mke halafu nakula vyakula vya kununua? Maneno yake yalinichoma kidogo. Nikamwambia mimi nilifikiri kwa leo tu haitokuwa na shida. Akasema shida sio chipsi zenyewe, shida ni kuzoea. Leo ni chipsi, kesho ni wali wa kununua, kesho kutwa ni chakula kingine. Mwisho wa siku nyumba inageuka mgahawa. Wewe ni mke wangu mimi, na ninapenda chakula cha nyumbani. Napenda kula chakula chako. Hizi kazi unazimudu sana tu. Nikaona mbwai ishakuwa mbwai. Nikamwambia mume wangu naomba unisamehe. Akasema ni sawa mke wangu, ni sawa, na pia samahani kama nimekukosea, ila sikwambii kwa ubaya. Najaribu tu kutengeneza. Akasogea karibu yangu na kunishika mkono. Mara nyingine ukiwa umechoka kiasi hiki niambie. Tutatafuta namna nyingine. Lakini usijenge mazoea ya kula vyakula vya kununua kila mara. Aliniambia hivyo Charles, nikamwambia sawa. Akasema basi leta hizo chipsi zako tule. Nikamwambia hata kama zimepoa. Akasema leo nitazivumilia tu. Tabasamu likarudi usoni mwangu tena. Nilitenga chakula haraka haraka pale. Lakini alikula kidogo alafu akanawa. Akanambia anakuja. Alitoka na kuelekea mahali ambapo sikupajua. Alikuja kurudi na samaki wa kukaanga na viungo, akaanza kupika. Nilijisikia vibaya sana. Nikaamua nielekee zangu chumbani tu. Alijipikia mwenyewe huko mkaka wa watu. Akaja kuniita tukale ugali na samaki. Nikamwambia mimi nimeshiba, mimi nimeshashiba. Alitoka na kwenda kula mwenyewe, akarudi chumbani. Kiukweli sikuwa na story naye, nilichukia tu kuona kama mimi siwezi kupika, akaamua kujipikia mwenyewe. Nilijisikia vibaya sana. Asubuhi ilifika, bado sikuwa na hamu ya kuongea naye. Tuliachana tu hivyo juu kwa juu, na alipofika kazini akanipigia simu na sikupokea simu yake. Akanitumia SMS kwamba amefika salama na akanitakia siku njema pia, lakini sikumjibu chochote. Jioni ilipofika nilikuwa nimekaa sebleni peke yangu. Hasira zangu zilikuwa zimepungua kidogo, lakini bado sikuwa tayari kuanzisha mazungumzo. Muda mfupi baadaye akawa amerudi kutoka kazini na hakuniongelesha chochote. Baada ya ukimya mfupi akaniangalia kwa makini, alafu akasema, Ndina, kuna jambo nataka kuzungumza na wewe. Nikamwambia nakusikiliza. Akasema usikasirike kwanza. Nikamwambia sema. Akanambia, mke wangu, napenda sana namna unavyoonekana, lakini ningependa uwe unavaa nguo za star zaidi. Kwanza nilimtazama kwa mshangao, alafu nikamwambia nguo za star? Akasema ndio. Nikamwambia lakini mbona ghafla? Alitulia kidogo kabla ya kujibu. Akanambia, kwa sababu kwa sasa hivi wewe ni mke wa mtu. Napenda kukuona ukiwa nadhifu, mwenye heshima na mwenye kujistiri.
Na pia wewe ni mtumishi. Kuna baadhi ya nguo zako sizipendi. Sisemi hivyo kwa sababu nataka kukubadilisha, hapana. Ninakwambia kwa sababu hiyo ndio namna ambavyo ninavyopenda familia yangu iwe. Nikamuuliza, kwa hiyo ina maana haupendi nguo ninazozivaa? Akasema zingine nazipenda, lakini kuna baadhi zinabana sana. Au naweza kusema kwamba hazina stani ninayoitarajia mimi. Kiufupi ni kwamba sipendi hizo nguo uzivae ukiwa nje. Nilikaa kimya kwa sekunde kadhaa alafu nikamuuliza, je, na kama siwezi kufanya hivyo? Alitabasamu akaniambia, basi nitakukumbusha kwa upole. Nikaamua nikae kimya kukubali yaishe. Yaani nimetoka kwenye masharti ya mama na kutana tena na masharti ya mume. Kesho yake asubuhi niliamka nikiwa bado nina mawazo mengi sana. Maneno ya Charles kuhusu vyakula vya kununua na mavazi yangu yalikuwa bado yanazunguka sana kichwani mwangu. Baada ya kumwandalia kifungua kinywa na kumwaga aelekee kazini, niliamua kwenda kwa mama. Nilipofika, mama yangu alinikaribisha kwa furaha kama kawaida yake. Akaniambia, mtoto wangu jamani, karibu. Nikamwambia asante mama. Alinitazama kwa makini, akaniambia, kwani kuna jambo linakusumbua? Nikaketi pembeni yake, nikashusha pumzi ndefu. Nikamwambia mama, yani jana mume wangu ameniumiza sana. Mumeo kakufanya nini? Nikaanza kumsimulia kila kitu, nikamweleza jinsi nilivyonunua chipsi kwa sababu nilikuwa nimechoka, jinsi alivyosema hapendi vyakula vya kununua, na jinsi alivyoamua kwenda kununua wale samaki na kuja kujipikia mwenyewe. Mama yangu alisikiliza kimya bila ya kunikatiza. Kisha nikamwambia jambo la pili. Mama, na jana usiku pia aliniambia tu kwamba nisivae nguo zangu za kubana wala za ajabu ajabu. Mama akaniambia basi ni hilo tu au kuna kingine? Nikashangaa, nikamwambia mama, unasemaje? Unasemaje basi sasa? Mbona mimi sioni kosa kubwa hapo? Yaani nilikodoa macho. Nikamwambia mama, hata wewe? Akasema ndiyo. Ukweli utabaki kuwa ukweli. Jamani mama. Ndina mwanangu. Mume wako alikueleza kwa ubaya? Hapana mama, hakusema kwa ubaya. Haya, amekupiga? Amekutukana? Nikamwambia mama hapana. Akasema basi tatizo liko wapi hapo? Kiukweli sikupata jibu la kumpa. Mamangu akaendelea kuongea. Na kuhusu chakula, wanaume wengi hupenda vyakula vya nyumbani. Hilo sio jambo geni. Nikamwambia mama, lakini mimi nilikuwa nimechoka. Hilo nalielewa vizuri sana mwanangu. Kwa hiyo yupo sahihi mama, unataka kusema? Kwa upande huo ndio. Aisee, nilihisi kukasirika. Alafu mama akaendelea kuzungumza pale. Na kuhusu mavazi, kwa sasa wewe ni mke wa mtu. Hakuna ubaya mume wako kutamani kukuona umevaa kwa staha. Nadhani sasa umetambua kwa nini nilikuwa na kurekebisha tabia ili usije ukapata tabu huko kwenye ndoa. Mimi na baba yako hapa tunaishi vizuri. Yote kwa sababu ninamheshimu sana. Sasa wewe ukiendelea kubishana au ukiendelea kubisha kwa mambo madogo madogo, utaendelea kuona kama unaonewa kila siku. Yaani nilishusha pumzi kwa nguvu sana. Nikamwambia mama, kumbe wote mpo upande mmoja eh? Mama yangu akacheka sana, akaniambia hapana. Tuko upande wa ndoa yako. Ndoa sio mashindano ya nani ashinde nani ashindwe. Wakati mwingine kusikiliza ushauri wa mume wako ni sehemu ya kujenga amani ndani ya ndoa, ndani ya nyumba yako. Yaani nilikaa kimya msikilizaji. Kwa mara ya kwanza nilihisi kama hata mama yangu alikuwa ameungana na Charles. Baada ya muda nilimuaga mama yangu nikarudi nyumbani. Njia nzima nilikuwa na mawazo, nilikuwa nawaza maneno ya mama, lakini bado moyoni mwangu sikuwa nimekubali kabisa. Jioni hiyo hiyo nilimtafuta mdada wa pale mtaani, huwa anafanya tenda za kufua nguo.
Na nikamtaka kesho yake asubuhi aje kwangu kwa ajili ya kufua. Sasa hiyo kesho yake yule mdada aliwahi hatari. Na muda huo hata Charles alikuwa hajatoka kwenda kazini. Akaniuliza huyo dada ana shida gani? Nikamwambia nimemuita aje afue. Charles alinijia juu. Akaniambia hivi una akili kweli wewe? Yaani nguo za mumeo afue mwingine? Kwamba wewe hauwezi au kwa nguo gani hasa? Kwa hiyo mpaka mashuka yetu tuliolalia sisi wanandoa unampa mwanamke mwenzio akufulie? Yaani lilinishuka shu. Charles alichukia sana, akamfukuza na ule mdada wa watu. Akamwambia kwamba asiwahi tena kuja hapa kutaka kufua, labda asimkute. Akaendelea kunisema mimi, kwa nini umefikia uamuzi wa kumpa mtu mwingine afue nguo zangu? Nikamwambia sikuwa na nguvu ya kufanya kazi zote, nimechoka. Charles akatikisa kichwa. Yaani alitikisa kichwa kama mtu anayejizuia asiongee kwa hasira. Mimi najua umechoka, lakini sio kila uchovu unatatuliwa kwa kukabidhi majukumu ya nyumbani kwa watu wa nje. Nikamwambia nisamee mume wangu, nisamee basi. Haujafanya kosa kwa kuwa umechoka. Umekosea kwa uamuzi uliochukua bila hata ya kuniambia mimi. Nilikaa kimya. Akaniambia, Ndina, unajua mimi sipendi kabisa watu wa nje kugusa vitu vyetu binafsi, nguo zetu, mashuka yetu. Haya ni maisha yetu sisi. Sikuwa najua kama ni tatizo kubwa kiasi hicho mume wangu. Naomba unisamehe. Akaniambia sio tatizo, ni mpaka wa nyumba yetu. Na pia kama umechoka unaniambia, na sio unatafuta mtu wa nje kana kwamba mimi sipo. Ukishindwa kufanya wewe nitafanya mimi. Yaani kauli yake ile ilinifanya nijisikie vibaya zaidi. Akanivuta karibu yake ghafla akanikumbatia. Lakini pia mimi nitajifunza kuwa na subira zaidi. Najua pengine ujauzito unakupa uvivu sana. Aliniambia nikajisikia hatia kuchukuliwa kama ni mjamzito wakati sina hata huo ujauzito. Nikamwambia naomba unisamehe. Akasema umeshasamehewa tayari. Nikamwambia sawa mume wangu. Akaniambia okay, basi hizo nguo naomba uziache, nikirudi kutoka kazini nitazifua mwenyewe. Nikajibaraguza pale, hapana mume wangu, nitajikaza tu nitafua. Akasema no no no, relax mama, nitazifua mimi. Nikamwambia sawa. Kweli Charles alijiandaa akaondoka kwenda kazini. Baada ya Charles kuondoka kwenda kazini sasa, nilibaki nyumbani nikiwa bado na hisia mchanganyiko hivi. Kile kilichotokea asubuhi kilikuwa kimeniacha na aibu kidogo. Lakini bado pia nilikuwa najihisi kuwa nimeelewa nusu tu. Nilikuwa jikoni nikiosha vyombo, nikiwaza mawazo yangu pale. Ghafla mlango uligongwa, nikaenda kufungua. Alikuwa ni mama yangu, nikamkaribisha. Mama aliingia kwa masikitiko. Akaniambia, Ndina, nimekuja kusikia jambo moja. Moyo wangu ukadunda, nikamuuliza jambo gani mama? Akaniambia nimeambiwa umemuita mtu aje kufua nguo za mumeo. Ah, mama jamani, nilikuwa nimechoka tu. Wewe hivi unajitambua kweli wewe? Kwani huyo mumeo anavaa chuma kwamba hawezi kufua? Mama, lakini na huyo aliyekuambia ni nani? Lakini jamani, uliyemuita aje kukufulia kaja kunilalamikia kwamba mumeo kamtimua. Du, mama, mbona lakini anakuwa hivyo? Mimi naondoka mwanangu, sitaki maneno. Mimi naondoka. Lakini usirudie tena mambo ya kucheza na ndoa. Mamangu alizungumza hivyo akaondoka. Baada ya mama kuondoka pale, hasira zikaanza kunijaa tena. Nikatoka nje moja kwa moja kuelekea nyumba ya yule mdada wa kufua. Nilifika nikagonga mlango kwa nguvu kidogo. Alipofungua akanitazama kwa mshangao. We Ndina, mbona unagonga hivyo vipi? Nilimtazama kwa macho makali, nikamwambia kwa nini ulienda kwa mamangu kumwambia mambo yangu? Yule dada akacheka kidogo. Sasa kumwambia mama yako ni kosa Blandina? Ni kosa. Wewe ni nani hata uingilie maisha yangu mimi? Blandina, sio hivyo. Kiukweli mimi Nilikuwa najaribu kusaidia na nilitaka mama yako aje akufundishe namna ya kuitunza ndoa yako. Lakini alivyoongea kwa kejeli kidogo, hasira zangu zilizidi kupanda. Nikamwambia usiniletee mdomo wako hapa. Na wewe mwenyewe ndio una mdomo na una shida. Mimi sina shida Ndina. Mimi sina shida na wewe. Wewe ndiye ambaye ulinifuata mimi na kutaka nikakufulie nguo za mumeo, si ndio? Sikuweza kujizuia msikilizaji. Kofi lilitoka bila hata kufikiria, nilimtandika la shavu. Yule dada akajishika shavu, akanambia Ndina. Nikamwambia usithubutu tena kuingilia maisha yangu. Nilizungumza kwa sauti ya juu alafu nikageuka haraka na kuondoka. Njiani wakati narudi nyumbani, moyo wangu ulikuwa unadunda kwa kasi. Nilijua kabisa nimekosea, lakini pia sikujua kwa nini kila mtu alikuwa ananifanya nijihisi kama mimi ndio tatizo la kila kitu. Jioni ilipofika nilikuwa nimeandaa chakula mapema. Ingawa nilijaribu kujifanya niko kawaida, moyo wangu ulikuwa hauna utulivu hata kidogo. Charles aliporudi kutoka kazini, alinisalimia kawaida tu, kisha akaingia kuoga. Hakukuwa na tabasamu lake lile la kawaida, jambo lililonifanya nihisi kuna kitu tayari ameshakijua. Tulikaa mezani kula chakula kimya kwa dakika chache. Lakini ghafla akaniangalia, akaniambia Blandina. Nikasema abe. Akaniambia nimesikia kwamba umempiga Leila. Nikamuuliza Leila ni nani huyo? Ah, si yule dada ambaye nilimkuta hapa uliyemuita aje kufua nguo. Moyo wangu ulishtuka. Nikamwambia ah, kumbe anaitwa Leila. Ndio huyo. Umempiga kwa sababu gani? Kwanza nikashusha pumzi, alafu nikamwambia ni kwamba alienda kwa mama kunisemea. Akanifanya mimi nionekane kama sijui kutunza nyumba. Kwa hiyo Blandina ukaona suluhisho ni kumpiga? Mume wangu nilikuwa nimekasirika. Mwanamke, hasira si sababu ya kumpiga mtu, lakini mimi pia sikuwa tayari kukubali kirahisi. Sasa kwa nini kila mtu anaingilia maisha yangu? Na kwa nini kila mtu ananihukumu mimi? Blandina, kuna tofauti kati ya kukushauri na kuingilia maisha yako. Nilikaa kimya kwanza. Akaniambia Blandina, hata kama amekukosea, kuna njia nyingi sana za kushughulikia hilo jambo. Kumpiga mtu sio sawa. Nilikaa kimya kwanza. Yaani nilishindwa hata nimjibu nini. Nikamwambia sikupanga kumpiga, ilitokea tu. Ndiyo maana mtu anatakiwa kujifunza, mke wangu, kuzuia hasira zake. Naomba unisikilize vizuri. Sitaki huu ujinga wa kupigana na watu urudie tena. Leo ni Leila, kesho itakuwa nani? Lakini Charles, jamani, mbona unanifanyia hivyo? Au kwa kuwa haunipendi? Nilizungumza kwa huruma kweli. Akaniambia hapana, nisikilize kwanza. Wewe ni mke wangu. Nataka watu wa nje wakuheshimu. Lakini heshima haiji kwa kupiga watu. Hili swala sio kuhusu kupendwa au kutopendwa. Sawa, basi sawa. Sawa kweli eh? Si ndio? Unaniambia sawa? Ndio sawa. Hapana, sio sawa Blandina. Kesho utamfuata Leila na unatakiwa umuombe msamaha. Nikamwambia mimi nikamwombe msamaha? Akaniambia ndio wewe. Lakini Charles yeye ndo alianza. Haijalishi nani alianza. Ni kwamba ulimpiga na hilo ni kosa. Nilijibu kwa uso wa kutokuridhika kabisa, lakini nilipoona Charles alikuwa serious sana, sikubisha tena. Nikamwambia sawa, tena kwa sauti ya chini sana. Basi kesho yake sasa, kwa siku nzima nilibaki nyumbani nikifanya shughuli zangu za kawaida, lakini jambo moja tu sikuweza kulifanya. Sikuweza kwenda kumwomba msamaha Leila. Kila nilipokumbuka yale yaliyotokea, moyo wangu ulikuwa unakataa kabisa. Mbona ni mimi tu ndio niombe msamaha? Nilijisemea hivyo mara kwa mara. Ilipofika jioni, Charles akawa amerudi kutoka kazini. Baada ya kusalimiana pale akaniuliza, umeenda kwa Leila?
Nikajua tayari ameingia kwenye lile lile jambo, nikamwambia hapana. Akasema kwa nini? Nikamwambia Charles, mimi sikuona sababu ya kwenda. Hivi Blandina, unadharau sana eh? Tulikubaliana nini jana? Nikamwambia lakini mimi ndiye ambaye nimekosewa kwanza. Mimi ndiye wa kwanza ambaye alinikosea. Anatoka hapa anaenda kumueleza mama yangu vitu vyangu. Akaniambia hapana, tulikubaliana kwamba kumpiga mtu ni kosa. Nilikaa kimya. Akaniambia kitu kinachoniumiza sio hata ile kosa. Kinachoniumiza ni kwamba umekataa kusikiliza. Mimi sijakataa kukusikiliza Charles. Kama hujakataa basi kwa nini haukufanya tulichokubaliana? Baada ya Charles kusema hivyo kwa sauti ya chini ambayo ilikuwa na uzito ndani yake, akaendelea kuzungumza tena. Akaniambia Blandina, ndoa haiwezi kujengwa kwa kila mtu kushikilia msimamo wake kila wakati. Acha tufanye hivi. Kesho tutakaa chini tuzungumze vizuri kuhusu mambo yote yanayotusumbua. Sitaki hasira, sitaki mabishano, nataka tuelewane tu. Niliona alikuwa amekasirika kweli, lakini bado alikuwa anajitahidi kuzungumza kwa utulivu. Kwa mara ya kwanza nilianza kuona kwamba tatizo halikuwa nani yupo sahihi au nani amekosea. Tatizo lilikuwa sisi wawili kushindwa kuelewana. Baada ya ukimya mfupi, Charles akanitazama kwa makini afu akasema, alafu pia naomba leo uandae nguo zako zote zile ambazo huwa sizipendelei, ziweke kwenye mfuko mmoja. Kesho tuna shughuli ya charity kazini kwetu. Tutaenda kugawa mahitaji kwa watoto yatima na watu wengine wasiojiweza. Nadhani hizo nguo zinaweza kuwafaa vizuri tu. Nitakununulia nguo nyingine, kwa sababu naona yale niliyokuwa nakueleza kuhusu mavazi bado haujayapa uzito unaostahili kabisa. Nilibaki nikimtazama kwa mshangao nikijiuliza kama kweli alikuwa serious au alikuwa ananitania. Nikamwambia, unasema nini? Mavazi yangu mimi? Akaniambia ndio. Yaani Charles unataka nitoe nguo zangu? Ndio, nataka tutoe zile ambazo tayari nilikwambia sizipendelei na wewe ukaendelea kuzivaa. Lakini Charles, nguo ni zangu mimi, inakuwaje hapo? Akasema ni kweli, na ndio maana nimekwambia uzichague mwenyewe. Na nikikataje? Ukikataa sitokulazimisha, lakini itamaanisha kwamba haujajali kabisa kile nilichokuwa nakueleza mimi. Nilikaa kimya msikilizaji. Kwa mara ya kwanza hakuwa akizungumza kwa hasira wala kwa sauti ya juu. Alikuwa ametulia sana. Hilo jambo lilinichanganya zaidi. Akaendelea kuongea. Elewa, sio kwa sababu eti nataka nikubadilishe kila kitu, hapana. Lakini kuna mambo ambayo ningependa tukubaliane kama mume na mke. Akaelekea chumbani na kuniacha mwenyewe. Nikaamua nimpigie mama kumwambia. Akanijibu nifanye kama alivyosema mume wangu. Nikasema ina maana kumbe nilishasahau kwamba mama yuko upande wa Charles kila muda. Nilienda chumbani nikaanza kutoa nguo, nikachagua nguo ambazo nitampa aondoke nazo. Karibu robo tatu ya nguo zangu zote zilikuwa ambazo hazitaki. Nikabaki tu na nguo chache. Asubuhi Charles akanambia atamwagiza mtu azifuate, mimi sikumjibu chochote. Kweli baadaye bodaboda akawa amekuja nyumbani, akawa ameniambia kwamba ameagizwa na mume wangu, nikampatia zile nguo. Alikuwa amekuja na mifuko, kwa hiyo akaziweka humo, na baada ya zile nguo kuchukuliwa, nilijihisi kama kuna kitu kimeondoka pamoja nazo, sio nguo tu, lakini hata sehemu ya uhuru wangu pia niliona kama imeondoka hivi. Nilikaa sebuleni muda mrefu bila kufanya chochote. Kila kona ya nyumba ilinikumbusha maamuzi ya Charles. Sikuwa najua kama ni hasira au huzuni au ni nini. Nikawa najisemea, labda mimi ndo mwenye shida hapa pengine. Lakini nikasema hapana, mbona kila kitu kinakuwa kama lazima ni lazima nikikubaliane nacho tu. Nilijaribu kujishughulisha na kazi za pale nyumbani, lakini akili yangu haikuwa hapo. Nikaelekea chumbani, nikaketi kitandani, macho yangu yakiwa yameangukia kwenye kabati ambalo limepungua nguo. Nikajiuliza moyoni mwangu, je, ndoa ni kujifunza kusikiliza au ni kujifunza kuipoteza sauti yako? Na kama nitaendelea kukataa kila kitu itakuwaje? Na kama nikiendelea kukubali kila kitu pia itakuwaje? Mimi nitabaki kama nani? Hakukuwa na mtu wa kunijibu na hakukuwa na mtu wa kunielewa kwa wakati huo.
Ndani yangu nilihisi safari mpya inaanza, safari yenye maswali mengi kuliko majibu. Niliona maswali yanazidi, nikaamua niende ukweni, nikapiga story na mama mkwe. Nilimkuta mwenyewe pale, alifurahi sana kuniona. Nikashinda huko siku nzima, jioni nikarudi nyumbani kwangu. Niliandaa chakula mapema kabisa. Charles aliporudi nilimhagi pale kwa upendo kabisa, nikaandaa chakula tukala vizuri, tukaoga, tukaingia kulala. Tukiwa pale Charles akaanza kuniuliza maswali. Leo ulienda nyumbani sio? Nikamwambia ndio mume wangu. Mama akakwambia? Akanambia hapana, nimeona kaposti status picha yenu mmepiga leo. Nikamwambia tulipiga wakati tunapika. Akasema mbona hukuniambia kwamba unahitaji kutoka leo? Tabia gani hii unatoka bila kusema? Nikasema mume wangu jamani, si nilienda kwenu hapo jamani, kwani hapo kuna shida gani? Shida ipo tena kubwa tu. Leo umeenda kwetu haujaaga, kesho hautoaga tena, utasema si nimeenda kwenu kwa mama tu. Siku zijazo hautoaga tena, maana itakuwa ni tabia. Ukipata tatizo nitajuaje na wakati hujaniaga? Du, Charles, haya basi nitaaga. Dina, hebu kuwa mtu mzima mke wangu. Kuna ugumu gani kuniaga? Au kwani mimi nitakukataza? Mbona siku ile uliniambia unaenda kwa mama na nikakuruhusu? Nimekuelewa Charles, nitakuwa naaga. Anyway, uwe na usiku mwema, aliniambia Charles, akageukia upande mwingine akalala. Usiku ulipita nikiwa nimechukia kidogo, yani nilikuwa najisikia hasira. Siku iliyofuata ilianza kama kawaida tu. Charles aliondoka kazini na mimi nikabaki nyumbani. Rafiki yangu jirani yetu anapoishi shangazi alinipigia simu na kunialika kwamba anataka kuolewa. Nikamwahidi kwamba hakuna shida nitahudhuria. Jioni Charles aliporudi akaniambia kwamba kesho haendi kazini, kwa hiyo atatupeleka kutembea mimi na mdogo wake ambaye anaitwa Anna. Nilifurahi. Kesho yake tulikunywa chai nyumbani na tukatoka mimi, Anna pamoja na Charles. Charles alitutembeza tembeza mpaka nikachoka. Nikamwambia jamani, nimeshaanza kujisikia vibaya, naomba mnipeleke pale bichi nikapunge upepo. Si unajua tena mimi nina mimba eh? Basi tukaelekea bichi, tukawa tunapunga upepo huku tukiwa tunapiga story mbalimbali. Charles akawa amesema nikimbizeni na atakaye nikamata na mbeba. Tukaanza kumkimbiza. Yaani tulikuwa tunafanya kama watoto vile. Lakini Anna alifanikiwa kumkamata. Akasema mimi nimeshindwa, mbebe Anna tu. Nikamwambia akimbeba Anna na wanunia, labda aanze kunibeba mimi. Ilikuwa ni kama mchezo tu hapa na pale. Basi alimbeba Anna akanibeba mimi. Wakati nikiwa nawasubiri pale, wakati amembeba Anna, alitokea kaka mmoja hivi akanisalimia, nikamwitikia vizuri tu. Akaanza maswali, akaniuliza jina langu, akaniuliza ninapotoka, akaniuliza kama niko pale na marafiki zangu. Nilimjibu kwa adabu, lakini sikuwa na nia ya kuanzisha mazungumzo marefu. Macho yangu yakiwa bado yanaangalia upande ambao alikuwepo Charles pamoja na Anna. Nilihisi kama muda unaenda polepole wakati nasubiri Charles arudi na kuja kunichukua kama alivyoniahidi mimi. Unasubiri mtu? Nikamwambia ndio, namsubiri mume wangu. Alitabasamu kidogo alafu akaniambia sawa, lakini hakuondoka pale. Aliendelea kusimama karibu kidogo. Nilihisi ile hali ya kutokuwa comfortable, yani kama kutokujiamini fulani hivi kunaanza. Muda huo Anna pamoja na Charles wakarudi pale na Charles akaniuliza kuna nini kinaendelea? Nikamwambia hamna kitu, ananisalimia tu. Habari yako bro? Yule kaka akamsalimia Charles fresh. Charles naye alimjibu kwa ufupi afu akasema nyanyuka. Nyanyuka twende nyumbani. Nikamwambia vipi, mbona ghafla? Kwa hiyo Anna umembeba mara mbili, mimi haunibebi tena? Niliuliza, lakini Charles hakunijibu chochote. Nikaamua tu nisimame. Nilihisi kama ana wivu na mimi jamani. Nilikuwa najipa moyo. Tukaondoka pale tukarudi nyumbani. Tulipofika nyumbani nikaamua sasa nijibebishe. Nikamwandalia mume wangu maji ya kuoga, akaoga. Nikaanza kuandaa chakula cha usiku. Baada ya kumaliza chakula cha usiku, nilihakikisha kila kitu kipo sawa mezani. Nikamkaribisha mume wangu. Nilikuwa nikitafuta namna nzuri ya kuanzisha mazungumzo. Baada ya chakula pale, nikaamua kuanzisha mazungumzo.
Nikamwambia mume wangu. Naam mke wangu. Nina jambo nataka kukuomba. Sema mama, kuwa na amani. Ni kwamba kuna rafiki yangu amenipigia simu, anatarajia kuolewa wiki ijayo. Amenialika kwenye harusi yake. Sawa. Sawa tena, ningependa kwenda mume wangu. Akasema hapana. Nilishtuka. Nikamuuliza umesema hapana? Akasema ndio. Nikamwambia kwa nini? Akasema Ndina, hali yako unaijua vizuri, una ujauzito. Sitaki uchoke wala kusongamana sehemu zenye vurugu mimi. Lakini mume wangu, harusi ni ya rafiki yangu ujue. Naelewa ndio ni ya rafiki yako. Sasa kwa nini unanikatalia? Blandina, sio kila kitu ambacho unakiomba wewe lazima nikubaliane nacho. Lakini Charles wewe mwenyewe sasa mbona uliniambia kwamba nikitaka kwenda mahali nikuombe ruhusa? Ndio nilikwambia. Sasa si nimeomba jamani. Sawa. Na mbona sasa umekataa? Blandina, kuomba ruhusa ni wajibu wako, hiyo ni moja. Lakini mbili, kukubaliwa kunategemeana na sababu na mazingira yaliyopo. Maneno yake yakanifanya nikunje uso. Kwa hiyo nikitaka kwenda mahali naomba tu, alafu wewe ndio unaamua, si ndio? Blandina, hapana, sio Blandina, hapana, niambie. Blandina, mimi sio mtawala wako, mimi ni mume wako. Kazi yangu ni kuangalia mambo kwa upande mpana zaidi. Na mimi sio mtoto mdogo. Mimi sijasema wewe ni mtoto. Lakini sasa kama hujasema kwa nini unanizuia? Blandina, kwa sababu kwa sasa afya yako na ya mtoto ni muhimu kuliko hiyo sherehe. Nilikaa kimya kwa muda, lakini moyoni sikuwa nimekubali kabisa. Nikamwambia kwa hiyo ningekuwa sio mjamzito ungekubali? Akasema labda. Hivi lakini unaona tatizo lako eh? Tatizo sio hali yako, tatizo ni kwamba kila nikikataa jambo unaona kama mimi nataka kukunyima uhuru wako, sijui. Kiukweli sikumjibu tena kwa sababu sehemu ya moyo wangu mimi ilikuwa inahisi hivyo kweli. Alisimama pale alipokuwa ameketi akanisogelea. Akaniambia, mke wangu, sitaki uumie na sitaki ujisikie vibaya. Lakini kuna nyakati ambazo nitafanya maamuzi ambayo huenda usiyapende. Yaani nilijihisi hasira nikaanza kulia kwa uchungu. Alijaribu kunibembeleza lakini sikutaka kunyamaza. Akaniacha pale nilie, akaamua kulala. Asubuhi niliamka macho yakiwa yamenivimba, nikamwambia mimi leo sitoenda kanisani mume wangu. Nakumbuka ilikuwa Jumapili. Akawa ameenda kanisani peke yake na mimi nikabaki nyumbani. Baadaye wifi yangu Ana akawa amekuja pale nyumbani akaniambia kwamba ameambiwa na Charles kwamba anajisikia vibaya. Nikamwambia ya ni kweli siko sawa. Alinipa pole alafu akaniuliza, kwani wifi, wewe na kaka mna tatizo eh? Kwenye mahusiano yenu labda au hata makubaliano yenu ya kuwa mke na mume yalikuwaje? Nikamwambia kwa nini wifi unaniuliza hivyo? Akaniambia hamna, ni kwamba tu leo niliazima simu ya kaka nimpigie rafiki yangu. Katika kupekua pekua pale, si unajua tena umbea wa mtoto wa kike, nikakuta anachati na Debora wakikuzungumzia wewe. Msikilizaji, Ana aliniambia hivyo. Nikamwambia wananizungumzia mimi? Akaniambia ndiyo, walikuwa wanakuzungumzia wewe, yeye na Debora. Nilishtuka. Hey, msikilizaji, mambo yanazidi kunoga. Unaambiwa jasiri haachi asili. Pamoja na kwamba ndugu yetu uongo wake umemletea madhara, naweza kusema ni madhara kwa sababu hatujui kama kweli ana mimba ama la, lakini tunavyojua mimi na wewe ni kwamba hana mimba. Hana mimba yoyote. Na Charles anaonekana kama hatumuelewielewi, ana wivu, sio wivu, anampenda, sio kumpenda. Na hilo mimi niliona tangu mwanzo kwamba simuelewi Charles anampenda Blandina au yupo kwa ajili ya lengo lake tu. Lakini sasa Ana leo anakuja kumwambia wifi yake kwamba amepekua simu ya kaka yake, amekutana na message ambazo Charles alikuwa anachati na ex wake Debora, tena wakiwa wanamzungumzia mke wake ambaye ni Ana. Vipi uongo wa Ana msikilizaji, itakuwaje? Na vipi kuhusu yule kijana ambaye alimpima na kusema uongo kwamba ana mimba?
Ataendelea kumsumbua kuwa naye? Na je, Anna alikuta meseji gani ambayo Debora alikuwa akimsema Anna yeye na Charles? Mimi sina la ziada msikilizaji. Kutaka kujua mengi zaidi kuhusu simulizi hii ya Blandina, tukutane sehemu ya pili kwenye simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Blandina ama Uongo Wangu Ulivyoniponza. Msikilizaji, nipende kusisitiza na kukuomba sana kutoka moyoni kwamba like yako, comment yako na subscribe yako ni kitu cha muhimu sana kwa upande wangu. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, basi usiache kufanya hivyo. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Dada B Simulizi Channel na uendelee kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa ama simulizi ambayo tutaiweka katika chaneli yetu. Ni mimi wako msimuliaji Beatrice Mshana, tukutane wakati ujao na kwaheri.